Atasinzia, atalala, yeye mlinzi wangu.
E bana, mambo vipi? Happy New Year, heri ya mwaka mpya. E bana, usiku wa mkesha wa mwaka mpya, pia siku ya jana tarehe 1 Januari mwaka 2026 kuna matukio mengi sana yametokea, lakini pia tukio hili unalolitazama ni moja kati ya tukio lililokiki na lililo trendi zaidi. Ni kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii wa filamu nchini Tanzania Ray the Great. Aliposti video ambayo ilikuwa inaonyesha ametembelea kaburi la Charles Steven Kanumba, na video hii imezua gumzo. Watu wamekuwa na mitazamo chanya sana, wamependa hiyo video katika mitandao mbalimbali. Kupitia peji yake hiyo aliandika ujumbe mzito uliosomeka kuwa leo ni mwaka mpya, nimemtembelea ndugu yangu makaburini kwenda kumwombea ili aendelee kupumzika kwa amani. The Great, ukimya wangu huu si kama sikukumbuki, hapana, nakukumbuka sana ndugu yangu, ila Mungu yeye alikuhitaji zaidi. Endelea kupumzika kwa amani ndugu yangu, ipo siku tutakutana sehemu nyingine tofauti na hii tuliopo sasa. Mwanga wa milele akupe Bwana, mwanga wa milele akuangazie, uendelee kupumzika kwa amani. Hayo ni maneno ambayo Ray Kigosi aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ujumbe huu pamoja na video hii pamoja na picha imezua gumzo. Watu wamekuwa na mitazamo chanya, watu wamemkumbuka sana Kanumba kupitia hichi alichoposti Ray Kigosi. Kwenye uwanja wa comment unaweza pia ukaniambia ni movie gani kutoka kwa Kanumba unaikubali zaidi, lakini pia huyu mwamba ambaye pia aliweka alama katika tasnia ya filamu nchini Tanzania almaarufu kama Bongo Movie, unaweza ukatuambia pia wewe huaga unamkumbuka kwa lipi? Mimi ni Deco B.
Atasinzia, atalala, yeye mlinzi wangu, atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchini zake.